Mimi ninachokiomba kwa halmashauri na serikali yake yote kwa ujumla ni kwamba wasitusahau, waendelee kutuonesha ushirikiano, maana bado tunawahitaji sana, wasije wakakaa kimya, na hii kweli inakuwa inajitokeza. Wakiwepo hapo wanaonekana kwamba wametuonyesha sapoti ya kutosha, lakini inafika wakati hatuwaoni tena mpaka matukio makubwa kama haya ndo yanaonekana. Kwa hiyo sisi tunaomba tushike mkono, waendelee kuwa pamoja na sisi.
Mradi wa Mwenge umezindua miradi mbalimbali ambayo inajikita kuwasaidia vijana katika halmashauri ya mji na wilaya ya Geita, ambapo umezindua kituo cha uwezeshaji kiuchumi na ajira kwa vijana kilichofadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita.
Shughuli zinazotekelezwa kupitia programu hii ni ushonaji na udalizi wa nguo, fyatuaji wa tofali hydroform na uchomeleaji welding and fabrication. Kituo kimegharimu kiasi cha Tanzania shillings bilioni 1,734,280,000 bili.
Baadhi ya taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali zimeanza kutusaidia kwa kutoa misaada na mafunzo mbalimbali, na hatimaye SACCOS hii iweze kuwa kiwanda kidogo cha usindikaji wa zao la nanasi na mboga mboga.
Vijana wanaomba miradi hii iwe endelevu.
Huu mradi umetuletea manufaa makubwa sana. Kwanza, kitu cha kwanza umetupatia ujuzi, cha pili ajira, maana tumejikwamua kiuchumi.
Huu mradi unawezesha vijana, na kama mnavyoona kuna cherehani ambazo zina uwezo pia wa kuweza kushona mpaka viatu na bidhaa mbalimbali zinazohusiana na ngozi.
Kwa upande wa kikundi cha Uwamami kinatengeneza bidhaa kama ya mvinyo, wanaomba wasaidiwe kupata vifungashio kwa urahisi.
Jitihada ya namna ya kuwawezesha hawa. Tumesikia changamoto walizonazo ni kukosa vifungashio vilivyo vizuri, lakini pia bado wana changamoto ya soko la bidhaa wanazoziandaa. Sasa katika halmashauri kuna afisa biashara, yeye anajua namna wapi kuna soko, nyinyi shirikianeni naye ili aweze kuwaunganisha na wanunuzi wa bidhaa mnazozizalisha.
Mwenge umekabidhiwa rasmi mkoa wa Mwanza, huku kauli mbiu ikiwa ni vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa.